Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum Banali, ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa. Mamlaka ya Mawasiliano ni taasisi ya umma kama tunavyofahamu, ambayo ina jukumu la kusimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini. Ndani ya sekta ya mawasiliano kuna sehemu ya sekta ndogo ya maudhui ama utangazaji. Na hii sekta ndio ambayo inatuunganisha sisi na vyombo vya utangazaji hapa nchini. Kila mwaka Mamlaka ya Mawasiliano inaandaa mkutano wa vyombo vya utangazaji. Ni mkutano wa mwaka unafanyika kila mwaka mara moja, na mara nyingi unafanyika sambamba na maadhimisho ya siku ya redio duniani. Kama tunavyofahamu, redio ni mojawapo ya chombo cha utangazaji ambacho kwa namna yake kinawafikia watu wengi zaidi, na ni chombo ambacho kimeanza miaka mingi sana kwenye sekta ya kuhabarisha au utangazaji. Kwa hiyo hadi sasa ni chombo ambacho kwa namna kinavyofanya kazi kinafikia wananchi wengi, tena hata wananchi ambao wako kwenye maeneo ya pembezoni. Sasa mwaka huu mkutano wetu wa vyombo vya utangazaji umefanyika hapa Dodoma, na lengo hasa ama dhima ya mkutano wa mwaka huu unaenda na kauli mbiu ya wajibu wa vyombo vya utangazaji tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunafahamu vyombo vya utangazaji nafasi yake katika kufikia umma, kupeleka taarifa au habari mbalimbali. Na kwa mwaka huu kuna namna ya kipekee sana vyombo vya habari vinatazamwa kwa sababu tuna uchaguzi mkuu ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Sasa nafasi ya vyombo vya utangazaji kwenye swala la uchaguzi mkuu kwanza ni kwenye maandalizi yake. Bahati nzuri kwenye mkutano wa mwaka huu hapa Dodoma tulialika wenzetu wa Tume Huru ya Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Walitoa wasilisho kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na kazi za tume na uboreshaji wa daftari unaoendelea sasa hivi kote nchini. Sasa hilo ni eneo mojawapo ambalo ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu. Pasipo vyombo vya utangazaji kupeleka habari kwa wananchi, tunaona sasa hivi matangazo mbalimbali yanatolewa kwenye vyombo mbalimbali vya utangazaji kuwahimiza wananchi kwamba jamani, la sasa hivi wenzetu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wako mkoa fulani wanaendesha zoezi la kuboresha daftari. Sasa vyombo vya utangazaji wana wajibu wa kuwaandaa wananchi kwanza kwenye kipindi hiki kabla hatujafika kwenye uchaguzi wenyewe. Wananchi wapate taarifa za nini wanatakiwa kufanya, ikiwamo swala la kuhuisha taarifa zao kwenye daftari. Lakini hatua ya pili ni ile elimu ya kawaida ya kuhusiana na masuala ya uchaguzi na umuhimu wa wananchi kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi, kwa sababu tunaweza tukawa na watu ambao wamejiandikisha sawa, lakini wakati wa kupiga kura unapofika watu hawajitokezi kupiga kura. Kwa hiyo nafasi nyingine ambayo vyombo vya utangazaji wana wajibu wa kufanya kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha wanahimiza wananchi wakati wa uchaguzi utakapofika wajitokeze kwenda kuchagua viongozi wao kwenye maeneo yao mbalimbali. Na nafasi ya nyingine ya tatu ambayo ni muhimu ambayo vyombo vya utangazaji vinachukua kwenye masuala ya uchaguzi ni wakati wa mchakato wenyewe wa uchaguzi, kuwapa wananchi taarifa ya nini kinaendelea kwenye maeneo yao wakati wa uchaguzi. Hiyo ni eneo muhimu ambalo wananchi wanapaswa kupata taarifa. Na mwishoni kabisa ni wakati wa utangazaji wa matokeo. Wananchi wameshapiga kura, wameshatimiza wajibu wao, lakini sasa je, matokeo yakoje? Nani ameshinda kwenye eneo lipi? Ili wananchi pia waweze kufahamu vile ambavyo uchaguzi umeenda. Kwa hiyo ukiangalia katika huo mnyororo mzima unaona kabisa kwamba nafasi ya vyombo vya utangazaji ni kubwa sana. Hakuna namna ambavyo serikali inaweza kufanikisha ajenda ya uchaguzi mkuu pasipo kuhusika kwa vyombo vya utangazaji 100% katika kila hatua. Wito wangu kwa vyombo vya utangazaji. Sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunafarijika kwanza kwa ushirikiano ambao vyombo vya utangazaji unatoa kwenye masuala mbalimbali yakiwemo ya kuhabarisha umma, kuburudisha, lakini pia kupeleka taarifa mbalimbali ambazo wananchi wanahitaji kuzijua kwa ajili ya kufanikisha shughuli zao mbalimbali za kimaendeleo. Lakini kipekee kwa ajenda ya mwaka huu ya uchaguzi mkuu ni waombe vyombo vyetu vya utangazaji vyote vikiwamo vyombo vya kawaida, vya asili na vile vyombo vya mtandaoni kujikita zaidi katika kuwaandaa wananchi, lakini Kuwapa elimu kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia, masuala ya umuhimu wa wao kushiriki kwenye mchakato wa kuchagua viongozi wao, kwa sababu kupitia hivyo ndivyo tunaweza tukapata viongozi wazuri, viongozi ambao wanaweza wakatumikia wananchi na kutuletea maendeleo kwenye maeneo yetu mbalimbali.
Ni mada nyingi zimewasilishwa katika mkutano huu. Ipi kati ya hizo ambayo ilikusisimua ukasema naam, hii iko mwake mwake?
Kwenye mkutano wetu wa mwaka huu wa wadau wa utangazaji, vyombo vya utangazaji, kipengele au mada ambayo kwa kweli nimeona imeleta hamasa sana kwa hadhira iliyopo ni ile mada ambayo imezungumza kazi ambayo wataalamu wanafanya sasa hivi kufanya utafiti wa namna gani tunaweza kukuza eneo la utengenezaji wa maudhui au uandaaji wa maudhui ya ndani, local content. Local content au maudhui ya ndani ni eneo ambalo linagusa sana wanataaluma, lakini sio wanataaluma tu, lakini pia wananchi wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tukiwa na wataalamu au wanahabari ambao wanaweza kuandaa maudhui ya kwetu ya ndani, maana yake tutakuwa tuna maudhui mengi sana ambayo yanaweza kupeleka taarifa nyingi kwa wananchi kwenye maeneo yetu mbalimbali. Fikiria kama kila mkoa una shughuli fulani ambazo wananchi wanazifanya za kiuchumi, za kijamii, masuala ya utalii, masuala ya kitamaduni, yale yote yanaweza kutengeneza maudhui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukiwa na wanahabari wengi ambao wanajikita kwenye kuangalia namna gani watatumia taarifa au masuala mbalimbali yanayoendelea hapa nchini kutengeneza maudhui, wananchi watanufaika kwenye maeneo mbalimbali. Hata tu mwasilishaji amezungumza kuhusu kuitangaza miradi yetu inayoendelea hapa nchini. Tuna miradi mikubwa ambayo inaipa sifa nchi yetu, lakini yumkini kuna wananchi wengine hawapati fursa ya kujua kwamba nini serikali inafanya kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kwa kweli kwa mwaka huu hiyo nimeona ni mada ambayo imenivutia na naona imeamsha ari ya wanahabari na washiriki mbalimbali kuchangia, kwa sababu wanaona kabisa kwamba kuna ombwe ambalo linapaswa lishughulikiwe ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwigo mpana sana wa maudhui ya ndani kwa ajili ya manufaa ya wananchi na kuleta maendeleo ya nchi yetu.
Iwapo mikakati hii ikitekelezwa kama inavyozungumzwa na wawasilishaji, unaiona Tanzania gani ijayo?
Mimi ninaiona Tanzania ijayo katika hali nzuri zaidi. Unafahamu, kwenye ulimwengu tulionao tunaita tuko kwenye uchumi wa kidijiti. Uchumi wa kidijiti ni uchumi ambao shughuli zote zinazohusiana na maisha ya kijamii, maisha ya kiuchumi na maisha ya shughuli mbalimbali za wananchi za kila siku unategemeana na teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa maudhui ni mojawapo ya bidhaa katika uchumi wa kidijiti. Maudhui ni bidhaa ambayo mtu akiitengeneza anaweza kujipatia fedha kwa ajili ya maendeleo yake mwenyewe, lakini pia kwa sababu mitandao ndio inatumika kupeleka maudhui kwa watu, maana yake tunafungua mipaka za kuwaambia watu wengine duniani kwamba Tanzania kuna kitu gani, Tanzania kuna mambo yapi. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba eneo la maudhui kama tukilipa uzito unaostahili na mikakati iliyowekwa ama inayotengenezwa sasa hivi ikafuatiliwa na ikatekelezwa, wadau wote, kila mtu akachukua nafasi yake katika kutekeleza hii mikakati, mimi naiona nchi yetu itakuwa imepiga hatua kubwa sana na tutanufaika si tu kutokana na maudhui ambayo yatakuwa yanatembea kwenye mitandao, lakini mwisho wa siku kujenga jamii yenye uelewa mpana wa masuala mbalimbali yanayohusu nchi yetu. Hiyo nayo ni mojawapo ya faida kubwa sana ambayo mimi ninaiona kama nchi tunaweza kuipata.